Milele. Bwana, mkono wako wa kuume ya uwezo ulifunika Farao pia na jeshi lake, akida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Musa akawaambia, msiogope, simameni tu. Wamisri mliowaona hamtawaona tena milele. Wamisri mliowaona hamtawaona tena milele. Wewe kwa rehema zako Mungu unatuongoza safarini, kwa uwezo wako Bwana unatuelekeza makao takatifu. Katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ulinyosha mkono wako na watu wako wakavuka Kanaani. Ewe Bwana wetu, na sisi tutakuinua. Wewe kwa rehema zako Mungu unatuongoza safarini, kwa uwezo wako Bwana unatuelekeza makao takatifu. Katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ulinyosha mkono wako na watu wako wakavuka Kanaani. Ewe Bwana wetu, na sisi tutakuinua.
Ndipo Musa na wana wa Israeli walimwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, tutamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, nami nitamsifu. Ndipo Musa na wana wa Israeli walimwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, tutamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, nami nitamsifu.
Wewe kwa rehema zako Mungu unatuongoza safarini, kwa uwezo wako Bwana unatuelekeza makao takatifu. Katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ulinyosha mkono wako na watu wako wakavuka Kanaani. Ewe Bwana wetu, na sisi tutakuinua. Wewe kwa rehema zako Mungu unatuongoza safarini, kwa uwezo wako Bwana unatuelekeza makao takatifu. Katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ulinyosha mkono wako na watu wako wakavuka Kanaani. Ewe Bwana wetu, na sisi tutakuinua.
Kwa upepo wa mianzi ya pua ya Mungu maji yalipandishwa, mawingu yakasimama mfano wa chungu, vilindini vikagandamana bahari. Adui alizama vilindini kama jiwe. Yeye ni Mungu wangu Baba yangu, nami nitamtukuza. Kwa upepo wa mianzi ya pua ya Mungu maji yalipandishwa, mawingu yakasimama mfano wa chungu, vilindini vikagandamana bahari. Adui alizama vilindini kama jiwe. Yeye ni Mungu wangu na Baba yangu, nami nitamtukuza.
Wewe kwa rehema zako Mungu unatuongoza safarini, kwa uwezo wako Bwana unatuelekeza makao takatifu. Katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ulinyosha mkono wako na watu wako wakavuka Kanaani. Ewe Bwana wetu, na sisi tutakuinua. Wewe kwa rehema zako Mungu unatuongoza safarini, kwa uwezo wako Bwana unatuelekeza makao takatifu. Katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ulinyosha mkono wako na watu wako wakavuka Kanaani. Ewe Bwana wetu, na sisi tutakuinua. Wewe kwa rehema zako Mungu unatuongoza safarini, kwa uwezo wako Bwana unatuelekeza makao takatifu. Katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ulinyosha mkono wako na watu wako wakavuka Kanaani. Ewe Bwana wetu, na sisi tutakuinua.
Amen. Another one. Wimbo mwingine. Wote mnakaribishwa kwenye mashambulio ya leo ambayo tumeanza rasmi kwenye uga huu. Kwa hiyo wanafanyabiashara wote, sasa hivi ni wakati wa kwaya, mnakaribishwa wote katika mashambulio haya.
Njoni nyote wadogo kwa wakubwa kwenye kusanyiko la makambi, kama alivyoagiza Mungu, tutakuwa na ibada kwa siku 7. Injili, maombi, nyimbo za kumsifu Bwana tutasikiza kwa siku 7. Njoni nyote kwenye makambi ya mwaka huu ili tumsifu Bwana. Njoni nyote wadogo kwa wakubwa kwenye kusanyiko la makambi, kama alivyoagiza Mungu, tutakuwa na ibada kwa siku 7. Injili, maombi, nyimbo za kumsifu Bwana tutasikiza kwa siku 7. Njoni nyote kwenye makambi ya mwaka huu ili tumsifu Bwana. Dunia nzima tunawalika tuungane kwenye ibada, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, watu kutoka pande zote za nchi mnakaribishwa kwenye makambi ya mwaka huu. Wakristo, Waislamu, Wahindi, Wakorina, mmealikwa wote ili sote tupokee ni baraka za Bwana. Dunia nzima tunawalika tuungane kwenye ibada, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, watu kutoka pande zote za nchi mmekaribishwa kwenye makambi ya mwaka huu. Wakristo, Waislamu, Wahindi, Wakorina, mmealikwa wote ili sote tupokee ni baraka za Bwana.
Andikwa kwenye Biblia, msije kwake mikono mitupu. Leteni mifugo na mavuno kama alivyofanya Abeli. Watoto wenu waleteni mbele za Mungu, wao pia wabarikiwe. Njoni nyote kwenye makambi ya mwaka huu ili tumsifu Bwana. Ilivyoandikwa kwenye Biblia, msije kwake mikono mitupu. Leteni mifugo na mavuno kama alivyofanya Abeli. Watoto wenu waleteni mbele za Mungu, wao pia wabarikiwe. Njoni nyote kwenye makambi ya mwaka huu ili tumsifu Bwana. Dunia nzima tunawalika tuungane kwenye ibada, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, watu kutoka pande zote za nchi mmekaribishwa kwenye makambi ya mwaka huu. Wakristo, Waislamu, Wahindi, Wakorena, mmealikwa wote ili sote tupokee ni baraka za Bwana. Dunia nzima tunawalika tuungane kwenye ibada, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, watu kutoka pande zote za nchi mmekaribishwa kwenye makambi ya mwaka huu. Wakristo, Waislamu, Wahindi, Wakorena, mmealikwa wote ili sote tupokee ni baraka za Bwana. Dunia nzima tunawalika tuungane kwenye ibada, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, watu kutoka pande zote za nchi mmekaribishwa kwenye makambi ya mwaka huu. Wakristo, Waislamu, Wahindi, Wakorena, mmealikwa wote ili sote tupokee ni baraka za Bwana. Dunia nzima tunawalika tuungane kwenye ibada, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, watu kutoka pande zote za nchi mmekaribishwa kwenye makambi ya mwaka huu. Wakristo, Waislamu, Wahindi, Wakorena, mmealikwa wote ili sote tupokee ni baraka za Bwana.
Amen.
Amen. Wote tusimame. Wote tusimame. Tafuta sehemu ambapo utapiga magoti. Tafuta sehemu ambapo utapiga magoti. Na tumkaribishe elda wetu aweze kutuombea kabla tuanze rasmi na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tafuta sehemu yoyote pale, piga magoti ndio kumkabidhi elda wetu aweze kutufungulia kwa maombi. Asanteni sana.
Tuamini. Baba mtakatifu, muumbaji wetu unayetupenda, tunakushukuru jina lako masaa haya ambayo umekuwa pamoja nasi. Baba wetu, tunakushukuru jina lako kuanzia ulipokuwa pamoja nasi tulipoanza hiyo wiki ambayo imepita. Leo ni wiki ya pili, siku ya pili. Baba, tunasema ni asante kwa nafasi hii ambayo umekuwa pamoja nasi. Baba wetu, masaa ambayo tunaenda kuanza vipindi vyetu ya mchana huu, twaviweka mikononi mwako. Baba wetu, wale wote wako njiani, wale wote wako sokoni, na hawa ambao tuko nao hapa, Baba wetu, wote na waweka mikononi mwako. Ulinde kila mmoja au msikilizaji mwema, masaa ambayo tunaenda kuanza vipindi vya mchana huu, uwe pamoja nasi kuanzia sasa. Na zaidi ya yote Baba wetu, hali ya anga tunaomba kwamba iweze kuwa tulivu, ili vipindi vyetu viweze kuendelea kwa njia ambayo inastahili. Isiwe mvua isiwe kwa ajili ya kuvurugu mkutano. Baba wetu, tunaomba kwamba ikiwa ni mapenzi yako, basi usikilie hali ya anga hadi utakapotamatisha. Ninaomba hayo ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amina.
Wote tuwe watulivu kwa masaa haya. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu, atajitambulisha Na vile vile aweze kutuletea Bible study. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana ni mwema
Siku zote.
na wakati wote.
Anaokoa.
Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ya kipekee ambavyo amekubali kuwa mwema akitupa uzima na kutujalia afya njema, na ndio maana tumepata nafasi ya kipekee kujumuika pamoja katika viwanja hivi vya mkutano, ikiwa ni wiki ya pili tukiwa tunaelekea tamati katika majuma haya mawili ya mashambulio. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Na kadri tunavyoendelea kujifunza ni kwamba endapo una swali lolote, lakini la msingi, kama una swali lolote linalohusiana na maandiko matakatifu ama kulingana kile ambacho tunafundisha, basi tunakukaribisha ili uweze kuwakilisha swali lako na tutakujibu pasipo shaka yoyote kwa kutumia maandiko matakatifu. Nilitangulia kusema ya kwamba hapa duniani hakuna swali ambalo jibu lake halipo ndani ya Biblia hapa duniani, maana hakuna jipi ambalo linatendeka. Na kipindi kilichoko mbele yetu ni kipindi cha kuyachunguza maandiko, na katika kuyachunguza maandiko nilisema ya kwamba katika majuma haya mawili tutajaribu kuangazia zile mada ambazo zinaleta ukakasi ama utata fulani katika misingi yetu ya kidini pamoja na imani. Uelewa unapokuwa tofauti, na wakati mwingine mtu anajikuta anabaki njia panda. Kwa hiyo tutajaribu kutembea katika hizo mada zile ambazo mara nyingi huleta mkanganyo kwa watu walio wengi. Kwa hiyo kadri neema ya Mwenyezi Mungu itazidi kutuongoza, basi tutazidi kujifunza mengi sawasawa na neema yake. Na kwa mujibu wa somo la leo, wale ambao wanapenda kuandika, leo tunajifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mada kuu ya leo inasema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Msomaji, kitabu cha Yohana sura ya 14 katika fungu lake la 16 na 17, kama kuna msomaji yupo aweze kunukuu maneno hayo tunapohitaji kuangazia somo letu la leo kuhusu Roho Mtakatifu. Yohana 14:16 mpaka 17. Msomaji anasemaje?
Inasema, nami nitamwomba Baba,
Nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ndiye Roho wa kweli, ambao ulimwengu hauwezi kumpokea,
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui.
bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwetu, naye atakuwa ndani yetu. Asante msomaji. Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nguvu ama ni uweza wa Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai, si nguvu isiyo na hisia.
Wala sio nguvu ya kawaida katika mtazamo wa kibinadamu, isipokuwa ni nguvu yenye uungu. Hilo neno uungu maana yake linapoingia ndani ni yenye asili ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu sio kila mwanadamu anaweza akamtambua Roho Mtakatifu, kwa mujibu wa Yohana sura ya 14, Masihi alipokuwa hapa duniani, Yesu Kristo akifanya kazi kwa muda wa miaka 33, alipopaa kwenda mbinguni, alisema ya kwamba yeye akishaondoka anatuachia msaidizi, na msaidizi huyu si mwingine ndiye Roho Mtakatifu anayetuongoza, anayetuhekimisha. Hivyo basi Roho Mtakatifu ni nguvu sawasawa na neema ya Kristo ambayo inatuongoza katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 5 sura ya 8. Msomaji? Waraka wa kwanza Yohana 5 sura ya aya 8 anasemaje?
Inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao
Kwa maana wapo watatu wanaoshuhudia, ndiyo Baba na Neno na Roho Mtakatifu,
mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
na watatu hawa ni umoja. Asante. Tunapojifunza kuhusu Utatu Mtakatifu, mojawapo la somo ambalo linawakanganya walio wengi, ukijifunza kuhusu Utatu Mtakatifu, maana yake kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema Mungu, Mungu ni sifa, Mungu sio jina. Mungu ni sifa. Kwa hiyo unapotamka Mungu, maana yake ni mjumuiko wa vitu vitatu. Kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Ama kwa lugha nyingine, Mwana ndiye anatambulikana kama Neno. Kwa mujibu wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 8, sura ya 5 aya yake ya 8, anasema kuna watatu wanaonishuhudia: Baba, Neno yaani Mwana, pamoja na Roho. Na hao wote watatu wapo katika umoja. Kwa hiyo huwezi kuvitenganisha. Hivyo basi sifa za Roho Mtakatifu ni sawa na sifa za Mungu Baba, ni sawa na sifa za Mungu Mwana. Katika umoja wao tunaita Utatu Mtakatifu. Japokuwa kwa leo sifundishi kuhusu Utatu Mtakatifu katika vipengele vyote vitatu. Ninazungumza kuhusu kipengele kimoja ambacho ni Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 aya yake ya 2. Warumi sura ya 8 aya yake ya 2.
Inasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika
Anasemaje? Ndiyo.
Kristo Yesu imeniacha uhuru,
Kwa kuwa roho ya uzima iliyo katika Yesu Kristo imeniacha huru,
mbali na sheria ya dhambi na mauti.
bali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo Yesu akisha kuondoka, anayetuongoza duniani, hapa duniani hatuongozwi na Yesu Kristo. Sikiliza vizuri. Yesu alifanya kazi kwa muda wake akamaliza.
Inapasa atendewe mema na rafiki, hata kwake huyo achaye kumcha Mwenyezi. Je, nguvu zangu ni nguvu za mawe, au mwili wangu je ni shaba? Je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Kwake huyo atakaye kuzima roho, inapasa atendewe mema na rafiki, hata kwake huyo achaye kumcha Mwenyezi.
Ayubu alipoteza vitu vyake vyote, lakini bado alikuwa mcha Mungu. Je, nguvu zangu ni nguvu za mawe au mwili wangu? Je, ni shaba? Je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Kwake huyo atakaye kuzima roho, inapasa atendewe mema na rafiki, hata kwake huyo achaye kumcha Mwenyezi. Je, nguvu zangu ni nguvu za mawe au mwili wangu? Je, ni shaba? Je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Kwake huyo atakaye kuzima roho, inapasa atendewe mema na rafiki, hata kwake huyo achaye kumcha Mwenyezi. Je, nguvu zangu ni nguvu za mawe au mwili wangu? Je, ni shaba? Je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Kwake huyo atakaye kuzima roho, inapasa atendewe mema na rafiki, hata kwake huyo achaye kumcha Mwenyezi. Je, nguvu zangu ni nguvu za mawe au mwili wangu? Je, ni shaba? Je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Kwake huyo atakaye kuzima roho, inapaswa atendewe mema na rafiki, hata kwake huyo achaye kumcha Mwenyezi.
Joy Singers, be ready. Joy Singers, be ready immediately after this. Wanapomaliza muwe karibu.
Wakayuda imiyo chunywa mor, sama paro hera mari e chunywa ruoth. Wabedo gi ilo kendo teko mogundho, waparo hera mari e msalaba. Kadine in onge yalo sana, wasikwa doseimowa mi walal nono. Erokamano Jakayuda kuom thonwa e msalaba, wanagoni ni erokamano. Wakayuda imiyo chunywa mor, sama paro hera mari e chunywa ruoth. Wabedo gi ilo kendo teko mogundho, waparo hera mari e msalaba. Kadine in onge yalo sana, wasikwa doseimowa mi walal nono. Erokamano Jakayuda kuom thonwa e msalaba, wanagoni ni erokamano.
Burano luongi e polo malo, ni kara ere ng'ama ne waoro res piny. Eka ne chiw Yesu mondo ibi kit dhano molal. Wadoko jogowi kuom rembi, no mano chwer e Kalwari. Mi wang'e kwasiko kuomi, chutho pile kwapaki Ruoth. Burano luongi e polo malo, ni kara ere ng'ama ne waoro res piny. Eka ne chiw ni Yesu mondo ibi kit dhano molal. Wadoko jogowi kuom rembi, no mano chwer e Kalwari. Mi wang'e kwasiko kuomi, chutho pile kwapaki Ruoth.
Wakayuda imiyo chunywa mor, sama paro hera mari e chunywa ruoth. Wabedo gi ilo
Gima e ng'wonone in bende iparo kaka Yesu noheri. Noweyo buge adier mondo obi owari in jaricho molil. Idoko jagowi kuom lemo no maro chwer e Kalwari. Tang' bi idhi piyo kik chieng' polo bayi. Ret dhiwa kapod thuolo nitie. Iting'o ang'owa e ng'wonone in bende iparo kaka Yesu noheri. Noweyo buge adier mondo obi owari in jaricho molil. Idoko jagowi kuom lemo no maro chwer e Kalwari. Tang' bi idhi piyo kik chieng' polo bayi. Ret dhiwa kapod thuolo nitie.